Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa fainali wa Ngao ya Jamii kwa mwaka 2024 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Sasa kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho Young Africans wameweza kuanza nacho, golini ameanza Djigui Diarra, namba 2 ya Otola Kwasi, 3 Shadrack Boka, 4 Dickson Job ambaye ndiye team captain, 5 Ibrahim Ahmadi Bacca, namba 6 mchezaji Khalid Aucho, 7 Max Nzengeli Mpia, namba 8 Mudathir Yahya Abbas, 9 Prince Dube, 10 Stephane Aziz Ki, 11 ni Pacome Zouzoua. Lakini wachezaji wa akiba kuna Abubakar Komen, Nixon Clement Kibabage, Bakari Nondo Mwamnyeto, Stephane Aziz Ki, bila kumsahau Salumu Abubakar Sure Boy na Duke Abuya, Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda na Clement Mzize. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Young Africans ambacho kwa sasa kipo dimbani kikipepetuana na klabu ya soka ya Azam Football Club. Lakini kwa upande wa kikosi cha Azam Football Club ambacho kimeweza kuanza mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, Fahamu golini ameanza Mohamed Mustafa, namba 2 Lusajo Mwaikenda, 3 Cheki Sidibe. Eneo la namba 4 ni Yesion Funtes, namba 5 yani Kibanga la Litombo. Eneo la namba 6 Yoro Diaby, namba 7 Adolfo Mtasingwa, 8 James Akaminko, 9 ni Joine Blanco, 10 Faisal Salum, 11 ni Gabriel Sila. Lakini kuna sabu ambapo kuna Mustafa Sfoba, kuna Pascal Msindo, Nathan Chilambo, Meza Samake, Diakite, Tiese na Saadun Nasoro. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hilo ndilo jeshi la Azam ambalo kwa sasa nalo liko dimbani likicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, mchezo wa Ngao ya Jamii wa fainali kwa mwaka 2024.